Labda unaweza kuwa ndani ya shamba haujui cha kufanya. Udongo uko pale mzuri, maji yako pale, mbegu ziko pale. Umefika shambani, umesimama, hauwezi ukavuna. Anayevuna ni anayepanda. Unavyopanda unavuna. Bwana amekuita, amekupa kazi. Bwana
Kuna mtu anaweza akaamua kusimama na bosi wake, yuko tayari kuziacha sheria za Mungu. Kile ambacho unaweza kukipata kwa muda kutoka kwa bosi wako hakina mwendo mrefu sana, kwa sababu vyote huwa vina mwisho wake.
Roho Mtakatifu yuko kazini. Haleluya. Bwana amekupa kipaji, unakitumikiaje? Roho wa Bwana yuko kazini. Huu ni wakati wa mwanamke kusimama.
Hii habari ambayo tunaipata kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 3 mpaka wa 9. Lakini nini lengo la hili kongamano? Nini lengo la hili kongamano? Mimi nitakwenda na kitabu hicho, somo hilo Simama na Yesu, lakini tutaangalia sifa za mwanamke anayesimama na Yesu. Ni mwanamke wa namna gani? Anatakiwa kuwa vipi? Bwana Yesu asifiwe. Sasa lengo la kongamano hili ni kukuonyesha kuwa usalama wa maisha yako uko kwa Yesu. Ni kukuonyesha ya kwamba usalama wa maisha yako uko kwa Yesu. Mwanadamu yeyote aliyeumbwa na Mungu chini ya dunia hana usalama nje ya Yesu. Unataka maisha yako yawe salama, ni lazima ukubali kukaa ndani ya Yesu, au ni lazima kusimama na Yesu kama ambavyo thimu yetu inazungumza. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa nikizisoma hizi habari za huyu mwanamke, nikaangalia ya kwamba mwanamke huyu alikuwa amekutwa na mashutumu. Haleluya. Na dunia tunayoishi ni dunia iliyojaa mashutumu. Mashutumu ya kila namna. Wakati mwingine naweza nikakwambia ya kwamba dunia tunayoishi inaenda anti-clockwise na maisha ya watu waliokoka. Inaenda kinyume na maisha ya watu wanaomjua Mungu. Sasa kama dunia inaenda kinyume na maisha ya watu wanaomjua Mungu, lazima ujue utakuwa unaishi katika dunia iliyojaa mashutumu mengi kwa habari yako. Na yako mambo mengine ambayo utasingiziwa ambayo hata hukuwahi kuyafanya. Kwa sababu gani? Dunia sio rafiki na wewe. Dunia haikuchekei. Huwezi ukafanya patano na dunia. Na Biblia inasema ya kwamba Yesu alipokuwa anaondoka kwenda mbinguni, akasema ya kwamba siwaombei uwatoe hawa duniani, bali uwalinde na yule muovu, kwa sababu alikuwa anajua mahali anapowaacha si salama. Alikuwa anatambua mahali anapowaacha si shwari. Kwa sababu kama mtumishi wa Mungu alivyosema ya kwamba iwapo wameweza kuutendea mti mbichi mambo walioyatenda, sembuse wewe. Kwa hiyo nataka uanze kutambua ya kwamba dunia ambayo unaishi, dunia ambayo upo, haina urafiki na wewe. Na kama haina urafiki na wewe, jua ya kwamba mashutumu yatakuwa ni mengi kila siku, usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya kanisa. Kile kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 4. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 4. Uione dunia tunayoishi ni dunia ya namna gani. Kwa kuwa tuna huduma hii, kwa jinsi tulivyopata rehema hatulegei, lakini tumekataa mambo ya aibu yaliyositirika, wala hatuenendi kwa hila, wala kulichanganya neno la Mungu na uongo. Na ndio maana nakwambia usifikiri dunia itakufurahia. Ashukuriwe Mungu kwa ajili ya mbeba maono wa kongamano hili kwa kulileta kongamano hili na kuachilia somo hili la mwanamke simama na Yesu. Majira na nyakati tulizopo tunajua ni majira ya nyakati za mwisho. Ni majira yenye hatari, ni majira yenye mambo mengi mabaya yasiyofurahisha. Lakini tumeitwa ndani ya siku tatu ili kuambiwa ya kwamba katika nyakati za mwisho, siku ambazo ni za hatari na siku zenye kutisha, hatutakiwi kuogopa, tunatakiwa kusimama na Yesu. Okay. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na tafakari hili neno kusimama. Kusimama. Kusimama kutokana na somo tunalojifunza ni kuambatana, sawa, au kuwa na. Ni kuambatana au kuwa na. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia inatuambia huyu mwanamke wakati amepelekewa mashutumu, mimi naamini ni kama vile hapa Dar es Salaam kuna mwanamke amefumaniwa Bunju. Kwa hiyo eneo lote hili la Bunju limepewa taarifa. Alafu wamempeleka sasa kwa Bwana Yesu kusema ya kwamba tumemleta huyu mtu amefumaniwa. Kuna sentensi moja ameongea mtumishi wa Mungu kwamba watu wengi wanaangalia sheria zilizowekwa na wanadamu, hawaangalii sheria zilizowekwa na Mungu. Kumbe kitu tunachotakiwa kukitazama zaidi ni zile sheria ambazo Mungu ameziweka. Alafu asili ya Mungu huwa anaweza kutangua yale yaliyowekwa na wanadamu, kwa sababu yeye ni Mungu na yuko juu ya vyote. Na kama ni Mungu yuko juu ya vyote, ina maana ya kwamba huyu ndiye anayefaa kuaminiwa, huyu ndiye anayefaa kusimama naye, huyu ndiye anayefaa kuambatana au kuwa naye, kwa sababu kwake hakuna linaloshindikana. Yeye anayaweza mambo yote, kwake hazuiliki. Vingine vinaweza vikazuilika, lakini yeye huwaga hazuiliki. Bwana Yesu asifiwe. Okay, kama ni mtu asiyezuilika, kama ni mtu anayeweza mambo yote, kama ni mtu ambaye anafanya yale yasiyokuwapo yakawapo, ni mtu ambaye unatakiwa kusimama naye. Haleluya. Kwa nini nakwambia hivi? Nataka nikwambie maisha ulionayo katika hizi nyakati hizi nyakati za mwisho hizi, Biblia inasema shika sana ulicho nacho. Sawa, watu wa Mungu. Kuna wanawake ameamua kusimama zaidi na mume wake kuliko kusimama na Mungu. Na yuko tayari kumkosea Mungu ili amfurahishe mume wake. Kumbuka, mwanadamu anabadilika akiwepo mume wako, lakini Mungu huwa habadiliki. Kuna mtu anaweza akaamua kusimama na bosi wake, yuko tayari kuziacha sheria za Mungu, yuko tayari kuyaacha maagizo ya Mungu ili asimame na bosi wake apate kile anachokipata. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, kile ambacho unaweza kukipata kwa muda kutoka kwa bosi wako hakina mwendo mrefu sana, kwa sababu vyote huwa vina mwisho wake. Lakini ni Yesu peke yake hana mwisho. Kwa hiyo ukiamua kusimama na Yesu, uwe na uhakika ya kwamba mambo yako utakayoyafanya hayana kikomo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya mtu wa Mungu. Haleluya mtu wa Mungu. Okay.
Tunakwambia usimame na Yesu. Kwa nini tunakwambia usimame na Yesu? Kwa sababu tunao uhakika ya kwamba yeye Yesu ni njia, kweli na uzima. Na dunia tunayoishi sio mahali petu. Nazungumzia somo la kusimama na Yesu. Kama tuko safarini, kuna njia tunaipita, na hiyo njia ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana bila kuwa na Yesu unapotea njia. Haleluya. Bila kuwa na Yesu hautaweza kujua wapi uelekee. Bila kuwa na Yesu utajichanganya tu huko unakokwenda, kwa sababu yeye ndio njia. Lakini yeye ni kweli na amebeba uzima wa milele. Sasa mimi nataka tuangalie zile sifa za huyu mwanamke ambaye amesimama na Mungu. Sifa za mwanamke aliyesimama na Yesu. Anakuwaje? Anatakiwa aweje? Maana kama umesimama na kitu chochote, lazima utakuwa na sifa ya hicho kitu ulichosimama nacho. Haleluya. Na ndio maana pia huwa tunajitahidi kusema, jitahidi sana kuangalia watu unaoambatana nao kwenye maisha. Kwa sababu wale watu unaoambatana nao kwenye maisha utafanana nao tu, kwa sababu ndio umesimama nao. Haleluya. Unaweza ukawa ulikuwa mtu mzuri sana, lakini kundi ulilonalo ni kundi baya. Hata ujitahidi kiasi gani utaingia tu. Ndio maana Biblia inatuambia tusikae barazani pa wenye mizaa, kwa sababu Mungu anajua makundi ni kitu kimojawapo kinachoharibu sana tabia na mwenendo wa mtu. Yaani siwezi nikawa mimi nimeokoka alafu marafiki zangu ni wavuta bangi. Siwezi nikawa nimeokoka alafu watu ninaoambatana nao ni machangudoa. No, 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 haiwezekani. Hawa watu wanaosimama na Yesu wanafananaje? Namba moja, ni wanawake majasiri. Ni wanawake majasiri au ni wanawake mahodari. Ni watu jasiri au ni watu hodari? Watu jasiri au watu hodari. Kwa nini anakuwa jasiri? Anakuwa jasiri kwa sababu anakuwa anaelewa uwezo na mamlaka vilivyomo ndani ya Yesu. Na kwa sababu vile uwezo na mamlaka vilivyomo ndani ya Yesu, na yeye ameamua kusimama naye, anajua ya kwamba hivi vitu na mimi viko ndani yangu. Kwa sababu ni rahisi sana kuanza kuambiwa masuala ya historia ya kwenu. Nakuja pole pole. Ni rahisi sana ukawa umeokoka, kama hauna fundisho ukaanza kutishiwa kwa habari ya historia. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naamini ya kwamba kila mwanadamu aliyezaliwa kwenye uso wa dunia anayo historia. Anayo historia. Au historia nzuri au historia mbaya. Na bahati mbaya sisi kama Waafrika hakuna mtu anayeweza kusema nimetoka kwenye familia ambayo haikuwahi kuabudu miungu. Tuko pamoja? Naeleweka watu wa Mungu? Kama zipo ni chache, yani katika familia 1000 labda familia 10. Na haya mambo tunajua yako katika ulimwengu wa roho na ni halisi. Sasa pale unapokuwa umeokoka, pale unapompokea Bwana na kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, anaanza kukufutia. Kwanza, kitu cha kwanza anachokifanya, Historia ya familia yako, au iwe ya baba au iwe ya mama, immediately unasema nimempokea Bwana kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, anaweka kamba hapo katikati chap. Ni kama vile mtoto anapozaliwa, anapotoka kwenye tumbo la mama yake huwa anatoka akiwa na kondo. Ili aweze kutenganishwa ni lazima likatwe, na lile kondo linakuwa ni kama kitovu kimeunganikana na mfuko wa mama yake. Alipokuwa ndani ya tumbo la mama yake alikuwa hana maisha bila mama. Hujanisikia? Alipokuwa akiwa kwenye tumbo la mama yake miezi 9, yani maisha yake yalikuwa mikononi mwa mama. Usalama wake ulikuwa mikononi mwa mama. Afya yake ilikuwa mikononi mwa mama. Na ndio maana ukienda hospitali wanakuambia ili mtoto awe salama unatakiwa ule hiki na hiki na hiki. Hata kwenye Biblia kina mama Samson wakati wanataka kuwazaa kina Samson walipewa masharti. Kwa nini hakupewa masharti Samson ambaye alikuwa kwenye tumbo? Kwa nini alipewa masharti mama? Kwa sababu kuna connection kati ya mama na mtoto akiwa tumboni. Lakini mama anapokwenda leba kupushi mtoto, mtoto anapotoka, pale ndipo unapokuwa mwisho wa connection ya mtoto na mama. Haleluya. Kitoto kinaanza kulia kivyake na mama anaanza kulia kivyake. Ndivyo inavyokuwa kwa mtu anayezaliwa mara ya pili, anayeamua kusema leo, kuanzia leo nataka kusimama na Yesu. Nimetembea kwenye hii familia, kwenye hii historia kwa muda mrefu, sasa imetosha. Nimeshasikia ya kwamba kwa Yesu kuna mambo yote mazuri. Nimeshasikia kwa Yesu hakuna laana. Kwa hiyo naamua kutoka kwenye hii laana ya familia na kuingia kwa Yesu. Anaposema Bwana Yesu, karibu ndani yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Mkasi katika ulimwengu wa roho unatembea, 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 unatembea. Immediately anasema amen. Mtoto huyu aliyezaliwa kiumbe kipya ametenganishwa yeye na historia ya ukoo wa baba yake na ukoo wa mama yake. Na ndio maana inasema tazama, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yote yamepita, tazama yamekuwa mapya. Nimekuambia sifa moja tu ya mwanamke anayesimama na Mungu, anayesimama na Yesu, ni mwanamke jasiri. Ukiliangalia li Abigaili, li mwanamke lilikuwa jasiri, aliolewa na mwanamume mpumbavu, mwanaume mlevi, mwanaume asiyejitambua. Alisema hivi, haijalishi tafsiri mbovu ya jina lako, lakini ninajua niliye naye. Bwana Yesu asifiwe. Na aliweza kusimama kwa ujasiri na kugeuza mambo. Na matokeo yake tunaona alikuja kuishia kuolewa na nani? Na mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Kubali kusimama na Yesu ili maisha yako yawe salama. Tunaosimama na Yesu hatuna hofu. Nimepoteza mume wangu miaka 6 karibu 7 iliyopita. Bila kuwa na Yesu ningekuwa nimeishilia mbali. Bila kuwa na Yesu ningekuwa mdada mwenye jina chafu sana hapa Tanzania. Bila kuwa na Yesu yamkini dunia ingekuwa imeshanimeza. Lakini Yesu niliye naye alisema, Betty, hapa unapita kwa muda. Nilikuwa na miaka mitatu yenye mateso, yenye dhiki, miaka mitatu ambayo unatoa machozi, miaka mitatu ya aibu, miaka mitatu ya fedhea. Lakini akasema hapa Betty, na kutengeneza ili uzidi kusimama imara. Utakaposimama hapa utakuwa ni shuhuda kwa wanawake wengine.
Mama na Yesu. Mume wangu alikufa kifo cha aibu. Aliuawa tu na majambazi. La kuuawa lilikuwa la kwanza, lakini msiba wake ulikuwa wa aibu. Mtu mmoja amekufa, nyumba tatu zina misiba ya mtu mmoja. Mimi ni mwanamke jasiri. Utajiambia wewe ni mwanamke hodari. Utamwambia Mungu wewe sio mwanamke wa aibu. Maadamu umesimama na Yesu, wewe sio mwanamke wa kawaida. Wewe ni mwanamke wa viwango. Wewe sio mwanamke wa chini, wewe ni mwanamke wa juu. Natamani twende mbele za Mungu saa hii. Hebu mshukuru Mungu kwa ajili ya hili somo ambalo Mungu ameliachilia kwa ajili yako jioni ya leo. Mwambie Yesu, ninakushukuru kwa sababu umeyatazama wale waliosimama na wewe wamekuwa kama mlima Sayuni, hawatatikisika na.